Vyema kutii sheria bila shuruti, na hicho ndicho walichokifanya wakazi wa Singida mjini, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga, ambao walipewa agizo la kuondoka katika maeneo ambayo hawakutakiwa kuwepo kulingana na mujibu wa sheria. Nikizungumzia wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga, wengi wao wakiwa ni kina mama waliokuwa wanauza bidhaa zao soko la Msufini, tena wakiwa wameziweka chini pembezoni mwa barabara, sehemu ambapo ingeweza kutokea ajali na tukazungumza mengine. Lakini serikali ililiona hilo na kuamua kuwatafutia eneo maalum kwa ajili ya kwenda kufanya biashara zao na kulipa kodi. Wameondoka bwana, hawapo tena Msufini, wamehamia soko la Unyankindi. Wana furaha, wana bashasha, wanaona ni sehemu sahihi ambayo walitengewa kwa ajili yao. Wanaipenda serikali yao, wanashukuru licha ya changamoto ambazo hazikosekani kwenye mazingira yale, lakini kwao ni afadhali kuliko walipokuwa wamekaa mwanzo. Hapa anazungumza katibu wa wilaya Singida mjini.
Kwa majina naitwa Shabani Hamisi Karage, ni katibu wa CCM wa wilaya Singida mjini. Awali ya yote niweze kushukuru mkuu wa mkoa ndugu yetu Dr. Mahenge, lakini vile vile nimshukuru na mkuu wa wilaya hii ya Singida mjini ndugu yetu Pascal Mlagiri kwa kazi kubwa walioifanya ya kuwapanga wamachinga katika maeneo rasmi ya kufanyia biashara. Tutakuja tuone kuwa manispaa yetu ya Singida ilikuwa ina masoko pamoja na maeneo mbalimbali ya kwenda kufanyia biashara, lakini kutokana na mpangilio ambao ulikuwa sio rasmi wa wafanyabiashara wadogo wadogo, watu walikuwa wanafanya biashara mpaka barabarani na magari kuweza kukosa kupita na kupata parking za magari. Lakini kwa agizo hili la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa chama taifa la kuwapanga wamachinga katika maeneo sahihi ili waweze kufanya biashara na serikali iweze kukusanya kodi. Kwa wilaya yetu ya Singida mjini, ndugu yetu mkuu wetu wa wilaya kwa maelekezo hapa kwa mkuu wa mkoa ametekeleza kwa ufanisi mkubwa sana, tunampongeza. Kwa maana mpaka sasa sisi kama chama hatujapata malalamiko kwa wamachinga juu ya maeneo ambayo walienda kwenda kufanyia biashara. Kuna maeneo kama mawili matatu ambayo wamachinga wameenda kuwekwa. Mfano, kuna eneo la Unyankindi. Eneo hili tayari serikali ilitenga kama eneo la soko. Kwa hivyo wafanyabiashara wadogo wadogo wameenda kwenye eneo hilo na sijasikia malalamiko yoyote juu ya wafanyabiashara hao wadogo wadogo. Na mpaka sasa zoezi la uhamishaji inaendelea vizuri na wamachinga au wafanyabiashara wameweza kukaa katika maeneo hayo bila bughudha yoyote, na miundombinu iko vizuri. Nimpongeze mkuu wa wilaya, ameandaa miundombinu vizuri na amewapa muda wa kutosha wafanyabiashara wadogo wadogo kujenga vibanda vyao vya biashara.
Diwani wa kata ya Mitunduruni hakusita na yeye kusogea katika kamera ili kuzungumza hali anavyoiona. Diwani, hebu tuambie.
Naitwa Abdalla Almasi Mkoko, ni diwani wa kata ya Mitunduruni. Hapa lilipo soko hili ambalo ni soko jipya, soko lililochangamka kweli. Mimi nawaambia wananchi, soko hili tumeanza kuliombea siku nyingi sana. Tumeomba tuwe na soko, tumepambana kwa maana ya kuomba kuchorewa michoro, lakini tukapata vibali, tukahamasisha wananchi wakaanza kujenga. Wamejenga wananchi kwa gharama zao, kwa utaratibu tulivyoelekezwa na manispaa, lakini tukawa tunaombea sana manispaa iweze kutupimia kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo. Hilo nako limefanyika, na leo tunashuhudia kwamba mamia ya watu kama sio maelfu wamejazana kwenye hili soko wakifurahia kuuza na kununua. Kwa kweli haya ni mafanikio makubwa ambayo kwa kweli yametokana na juhudi ya viongozi tukishirikiana na wananchi wetu. Na hili ni waahidi tu kwamba kwa hatua hii haya ni mafanikio makubwa.
Lakini mwenyekiti wa soko pia ni kijana huyu. Yeye pia alitukaribisha kwa upendo na bashasha, na kisha akatuambia kwa kifupi tu nini ambacho kipo kwenye soko hili, likiwa lina siku mbili tu tokea kufunguliwa kwake.
Asante. Kabla ya yote, kwanza naombeni niwakaribisheni katika soko hili la Unyankindi Ambayo soko hili linajengwa na wajasiriamali wanaotoka Msufini na viunga vyake. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kulianzisha soko hili. Soko hili lilikuwa la muda mrefu, lilipangwa kuanzishwa, lakini limekuwa rasmi mpaka hivi sasa. Fursa zinazopatikana hapa ni kwanza, swala la kwanza, mboga za jumla zote zinashushiwa hapa, zilikuwa zinashushiwa Msufini, kwa sasa hivi zinashushiwa hapa. Lakini pia vile vile promotion kama watu wa vyombo pia promo pamoja na watu wanauza reja reja. Kwa hiyo mimi nawakaribisheni sana, pia matunda yapo, nawakaribisheni. Lakini pia vile vile nafasi za kufanya biashara bado zipo. Kwa hiyo pia vile vile kuna frame ambazo zinaendelea kujengwa. Mimi naombeni niwakaribisheni sana. Jina lako? Naitwa John Joseph.
Na soko hili tumeanza mchakato wake mwaka 2015, lakini kutokana na uhaba wa watu na ilionekana kwamba pengine liko pembeni, watu walio wengi hawakuwa na mwitikio wa kuanza ujenzi. Kwa hiyo ule mwaka tulijenga vio tu, lakini mwaka uliofuata tulianza mchakato wa kuanza ujenzi, lakini naye haikuwezekana. Rasmi ujenzi wa majengo haya ambayo yamesimama, mengine yamekamilika, mengine bado hayajakamilika, tumeanza 2019, 2021 sasa hivi.
Wahusika wakuu wa soko hili ni wafanyabiashara wadogo wadogo machinga. Mzee wangu huyu anazungumza na yeye pia toka afike sokoni hapa.
Kwa jina naitwa Ramadhani Goda, mkazi wa Unyankindi. Kwa kweli fursa imetukuta, biashara ndio tumeanza, bado hatuja, hali sio mbaya kwa kweli, hali sio mbaya, ndio tumeanza, tunaanza kuangalia biashara tutaifanyaje, ila mwitikio ni mzuri, tunaendelea kuangalia biashara itakavyoenda. Kwa hiyo ilikuwa karibu, bado tunaangalia.
Mwanamke ni kiungo muhimu sana kwenye nyumba. Nyumba bila mwanamke haijakamilika. Wakina mama ni wengi sana hapa sokoni. Wanazungumza kuhusiana na kile ambacho kimewakuta katika soko hili. Furaha yao ni nini?
Kwa majina naitwa Sofia Salumu Munyu. Hapa tumehamia kuamkia leo. Mimi hapa ni machinga na wenzangu wako machinga na wauza nyanya na wauza mboga mboga, yani biashara zote kwa ujumla. Kwa leo nimeona kama nimepata faraja, ila kuna changamoto ambazo tumezipata kwa kipindi kifupi kwa ajili ya kuandaa mabanda. Wengine hawana hela, wanauza mboga ya 1000, 100, hawajawezeka bado. Kama machinga bado sasa hivi bado hatujafanya kazi yoyote kwa ajili ya changamoto za hela, kwa ajili ya kugonga gonga haya mabanda haya yanatugharimu, mara ubao mara turubai, ndio hivyo tena. Yaani nawaambia waje waje, yani soko limechangamka. Sijaamini.
Hili ni soko jipya la Unyankindi ambalo linapatikana manispaa ya Singida. Soko ambalo lina siku mbili tu tokea kuanzishwa kwake, lakini kama unavyoona halaiki ya watu na vibanda, hali ipo kama hivi. Asante sana Rais Samia Suluhu Hassan, asante sana wananchi wa Singida kwa kujitolea kuonesha uzalendo pasipo na bugdha yoyote.